Naitwa Shizo Mkenya. Naitwa Shizo Mkenya. Mimi ni chairman wa wasanii Nakuru County ambao wanafanya urban music. Na niko na mwenzangu hapa ambaye ni manager wa wasanii wa Kegosho. Tunasema ya kwamba tumechoka na wizi ambao unatendeka katika kaunti hii. Na sisi tunaunga rais mkono kwa kupigana na issue za corruption. Kuna macartels ambao wamejaa pale wanaibia wasanii pesa zao za usanii. Deal ikitoka kutoka nje ikikuja hapa, hao ndio wamekimbia, wanaenda wana broke on behalf of artists.
Hatutaki.
Wanajifanya ya kwamba ati yao ni nini? Ni representative wa wasanii.
Wasanii.
Hiyo hatutaki. Kwa sababu unapata msanii anaenda anapiga show lakini anarudi nyumbani bila hata nini.
Hela.
Kesho tutakufa, mwanze kutuchangia, mnasema wasanii huwa wanatumia pesa vibaya.
Oh, hashtag oh.
Tunaibiwa na cartels ambao wamejiweka kwa corridors za county.
Yeah.
And Your Excellency, we know you are doing a very good work as the governor of this county.
Good work. Yeah.
Na una support wasanii.
Kabisa.
Lakini wale macartels ambao wamejaa kwa zile corridors hawaturuhusu sisi kunufaika na zile miradi ambazo ziko pale.
Corruption.
Hela za wasanii zinatoka, zinakulwa tu pale.
Tunaumia.
Tukienda kwenye shows unalipwa shilingi 1000.
1000.
Tunalipwa ngapi?
1000.
1000.
1000.
Na sasa hiyo umekaa fra the whole day.
The whole day unachomwa na jua kama msanii.
Your Excellency, our cartels, and I want to be very specific, wako katika ile ofisi ya Madam Tume, who is the CEO culture. Wamehang pale, hawataki kutoka, wanajiita volunteers.
Watatoka.
Hiyo ofisi tulienda na tukafukuzwa kama maumbwa, and I'm sorry to say that. Na hiyo ndio ofisi nataka nikuwe nasaidia wasanii. Kwa hivyo sisi kama wasanii wa Nakuru tumesema ya kwamba hatutaki nini? Hatutaki cartels.
Na tumechoka.
Na tumechoka.
Yeah.
We are ready to work with the county government because hii muziki ambayo tunafanya, hii dance ambayo tunafanya inafanya jina ya county inaenda juu. Lakini kama wale cartels wako pale wanazuia wasanii. Msanii anatoka na proposal yake anapeleka, wanaiba ile idea, wanachukua zile, wanachange jina ya proposal and then wanafanya nini? Wanafanya ile project.
The project wana formula mpaka formula.
Yule msanii anaanza kuona ile project inafanywa. Your Excellency, we are suffering as Nakuru artists and we want you to take action over that.
Yeah.
It will be of great benefit to us. Sisi kama wasanii wa Nakuru tumesema tumechoka na nini?
Na makateli.
Tumechoka na nini?
Makateli.
Tumechoka na nini? Hatutaki macartels kuja kutuibia sisi kama wasanii.
Hatutaki.
Una nini? Ndugu yangu?
Mi naitwa Frank wa KBB. Mi naitwa Frank wa KBB, the manager wa wasanii. Wasanii wamekasirika. What you want, the Department of Culture must be investigated in Nakuru County. Kwa sababu sisi tunaona rais unapigana na ufisadi, lakini hapa Nakuru wasanii wanalia, wako na machozi. Rais, tunakuomba, ulisema unapigana na ufisadi, na hapa Nakuru wasanii wamekuwa wakinyanyaswa kabisa.
Tunaumia.
Wasanii wanaenda pale Afraha Stadium wanaambiwa ati wa sign agreement ya 1000. Truly 1000, failure to that you be disqualified to be given a show. So we are tired of what we are being vile county government wamekuwa wakitufanyia. Muziki wa Nakuru, Nakuru kumetoka wasanii wengi sana, wasanii wengi sana, na kama vile mnajua Nakuru we are able to produce a musician even international.
Tena wakali zaidi.
Yes.
Lakini Nakuru vile wanafanya, county government vile mnatuhandle kama wasanii, you are going to lose some of us. Na ndivyo unaona wasanii wengi wanapotelea na Nairobi, kwa sababu here in Nakuru no any benefit of you being a musician. Please, national government, you are doing investigation of those who are doing corruption in Nakuru County. This Department of Culture must be investigated. Wasanii, tumekasirika.
Yeah. Jam.
Kabisa.
Sisi tumejam baba.
Wa gospel.
Okay.
Sema.
Ko sawa. Okay, mi naitwa Sunday, mi ni gospel artist na tuna face the same problems kwa sababu unapata event imetoka Nairobi kama kubwa hivi inataka wasanii wa Nakuru, mnapata mkienda pale kuna watu wanawasainisha pesa kidogo na hao wanakula the rest of the big money.
Hey!
So unapata huyu msanii anabaki tu yeye amekuja event na hana pesa, but kuna mtu pale hata si mwimbaji, Yeye anabeba pesa yote.
That's bad.
So mi pia ningependa tu sana sana, hata Bwana Lee Kinyanjui tunakuheshimu sana, we ni gavana wetu, lakini chunguza hii maneno kwa sababu tunasuffer saa hizi. Watu wengi sana hapa Nakuru wanalia, hata wengine walikuwa wamekuja hapa mapema sana, ni ile wakupata nafasi na wameenda shughuli zao zingine. So tuchunguze, na pia tunashukuru government inasaidia talent, lakini tafadhali tu tuangalieni hiyo story yetu Nakuru na tuangaliwe.
Ya cartels.
Tunakataa nini?
Cartels!
Mmesema tunakataa nini tena?
Cartels!
Hapo sawa.
Na waulizwe hao wenye wanapanga mambo ya wasanii hapa Nakuru, wanajua shida za wasanii?
Wanaona ni kaa tunafanya fun clip.
Eh.
Wamewahi tuita sisi wasanii kutuuliza shida zetu?
Hao wenyewe sio wasanii.
Wao wenyewe si wasanii, wanajua nini?
Wanapanga mashida zao, wanapanga shida zao.
Sisi wenyewe tunajua shida zetu.
Mm.
Yeah.
Point noted.